Hali gani? Natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Au sio? Yes. Mbinu ya kumdara dem. Najua kuna wanaume ambao hatujui kudara dem. Sisi ni kutoka tu huko kama tumeingia dem na kumchapa kuni, kumwaga na kutoka. Lakini kuna yale mambo ambayo dem angependa umfanyie na hatasema, sababu anakosa kuelewa reactions zako. Anaogopa kukuambia kwa sababu hajui utareact vipi. So bro, wacha tuelezeane hapa, sio? Wacha tufundishane ni vipi unaweza dara dem. Ha? Vipi unaweza mchezea bila kuingiza kuni. Dem mwenyewe akawa anaitisha tu kuni, anaitisha tu kuni mwenyewe tu. Kabla tuendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among the first people to be notified. Au sio? Mmefanya usafi kama kawaida? Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, sasa tunaingia kwa mdaro. Kumbuka, unajua wakati mko pale kwa bafu, wakati unamsugua mgongo, anakusugua mgongo, hiyo tayari ni mdaro. Mmeshaanza kule kwa bafu. So wakati yani maji yanateremka hivi, unacheza na zile nipples zake. Unazimumunya pale kwa bafu tu, kwa sababu usafi umeanzia huko. Unampin pale kwa ukuta, unamlambalamba huko, but you have to be very careful, sababu kwa bafu ni rahisi sana kuanguka. So instead ya kurisk, toka kule kwenye bafu. Mkishajikausha pale, miguu zenu ziko dry, unampina hapo kwa ukuta. Kutoka kwa bafu unampina hapo kwa ukuta, unamwanzia hapo, unanyonya zile nyonyo, unatembeza mkono wako mzuri, unamlamba masikio ile passionately, Unamkiss ile deep. Unajua kuna ile kukiss tu kukiss na kuna ile passionate kissing. Unaifeel, yani una kiss mtu mpaka una feel kana kwamba yani kuni iko ndani. That is the passionate kissing. Wachana na hiyo ya kulambana tu mnapita. I'm not talking about that one. Naongea kuhusu ile yenye inafanya mna feel, mnakuwa mko connected. Ukimwangalia hivi una feel ile the connection in between the two of you. Unamnyonya ile kiraha, unamwangalia, unamlamba masikio. Unateremka vizuri, unacheza na zile nyonyo zake, unamumunya hii, unamumunya hii, vidole vyako navyo, unamkandakanda makalio, unamchezea pale kwa mapaja, huku kwa mgongo, pale kwa waist, kitaratibu. Na una pia we bro, una make sure mkono yako isikuwe ni kama randa, mkono yako isikuwe ni kama sandpaper, mkono yako inafaa ikuwe iko smooth. So unatembeza mkono wako kwa mwili wake. Unateremka na ulimi wako mpaka pale kwa kitovu, unakilambalamba, unapitisha ulimi pale. Unakuja unateremka pale chini. My sister, make sure umenyoa, sio jamaa anateremka pale anapatana na msitu ingine, sasa anashindwa anakula nyasi ama anakula nunu. Make sure nunu yako haina nyele, sababu huo ndo wakati sasa wewe unataka kupewa raha, na hakuna raha ambayo hukua kuzidi kulambwa nunu. Nakwambia ukilambwa nunu mazee ni raha ambayo haungewahi tamani iishe.
Unateremka pale, unajua wakati unateremka hivyo na pia yeye anateremka chini kidogo, unacheki anafungua mguu. So akifungua mguu, unapata kile kinembe kimeinuka hivi because yani kinakuanga kimesimama pia. Unapitisha ulimi wako hapo, unateremka hivi, unakiangalia hivi, alafu unafanya ni kama yani umekuwa kama ng'ombe unanyonya. Unapitisha ulimi, unafanya, unaleta ile raha, unalamba pale kwa mapaja, huku kwa paja lingine unapitisha ulimi, alafu unamshika mkono unamlalisha pale kwa bed. Unamlalisha pale kwa bed, alafu unachukua massage oil. Massage oil, na pia ikiwezekana ukuwe na maji ya warm kwa thermos pale na beseni. Na kitu kama kiface towel hivi. So unampaka mafuta pale kwa mgongo kama amelala kifudifudi ama amelala kichalichali. Alafu unafanya kitu kama una massage. Unajua pia hii massage huwa inamfanya anapandwa na nyege. Una massage kwa mgongo, kwa makalio, alafu una concentrate pale kwa kale kashimo kako pale katikati ya makalio. Hapo kwa mapaja. So unamdara ukimassage, unagusa huku, unagusa huku, unapitisha mkono ni kama unaingia, unagusagusa hii nunu yake, unapitisha kidole katikati, unapanda juu kwa makalio, unarudi hivi, unapitisha kwa unagusa, unagusa ile nunu vizuri, unacheza cheza nayo na vidole, unacheza nayo, alafu unarudi unaendelea kwa massage huku kwa miguu, unateremka hivi, unarudi tena katikati ya mapaja. Unakuja unagusa ile nunu tena, unacheza nayo vizuri, unagusa zile lips. Unagusa zile lips, unafanya ni kama unazimassage vizuri, unazigusagusa, unakuja unamgeuza, anaangalia juu, unaanza kucheza na zile nyonyo ukimdara, unacheza nazo vizuri. Unapitisha ulimi, unalamba, unakuja unafanya kama una massage vizuri, ukiteremka mpaka kwa mapaja, unamfungua miguu. Unapitisha ulimi juu chini katikati ya nunu, unamdinya na ulimi. Unadinya, unafanya ni kama unamsuck. Ni kama kuna kitu unavuruta kule ndani, unapitisha tena ulimi, unakuja unacheza na ile kinembe yake na ulimi, unapitisha ulimi vizuri, alafu unaendelea kumassage, una massage, una massage, alafu unachukua kitambaa ambacho ni cha warm, unaanza kupitisha kwa mwili wake, ukikausha ile mafuta. Unakausha, unapitisha, unapitisha, unapitisha. Alafu unamgeuza, unapitisha tena kwa mgongo, alafu unarusha kitambaa huko. Alafu unachukua kuni, unaingiza hapa katikati ya kale kashimo. Unajua ukiingiza pale inaingia direct ndani ya nunu. So ukiingia pale hauingizi ndani kabisa, unaanza unagusisha gusisha tu hapa hivi, eh? Hiyo pia ni romance, hiyo pia ni kumdara, unagusisha gusisha tu hapo katikati, ni kama unataka kuingiza lakini uingizi, ni kama unataka kuingiza lakini uingizi. Alafu kidogo unaingia ndani, unaanza kumpump, una pump, una pump, unacheki tu dem anainua makalio juu hivi, na wewe huyo iko kitu, iko kitu kidogo, dem amemwaga. Sababu gani? Kwa sababu alikuwa anawaka moto from kutoka umdare hiyo muda yote umemweka, amekuwa maji. Wewe ni kuingia tu hivi na kumalizia tu na unamwaga ndani kitu mzito. Hiyo ni njia ya kumfanya mwanadada anasikia raha. Pigwa kuni, kwani iko nini?